Hadi tamati, lakini kabla tukufahamishe yaliyomo kwenye taarifa zetu, tunakupa methali ya leo kama kawaida, na ambapo hii leo methali yetu ni adui wa mtu ni mtu, adui wa mtu ni mtu. Na bila shaka mtazamaji, tutaweza kupa maana ya methali hii tunapoendelea na Darubini Wikendi Ijumaa ya leo. Na tukisonga mbele, Rais William Ruto amelitaka baraza lake la mawaziri kuzingatia umoja na ushirikiano katika kutekeleza mipango ya serikali.
Akizungumza wakati wa kuapishwa kwa mawaziri watatu wapya, rais aliwashauri watatu hao na maafisa wa serikali kuepukana na ufisadi na ubadhirifu kwa vile wao ni watekelezaji wakuu wa mipango ya serikali.
Ijumaa asubuhi katika ikulu ya Nairobi, kuapishwa kwa mawaziri watatu wapya wa baraza la mawaziri. Mutahi Kagwe wa kilimo na ustawi wa mifugo,
I, Mutahi Kagwe,
Lee Kinyanjui wa uwekezaji, biashara na viwanda,
I, Lee Mayani Kinyanjui,
na William Kabogo wa habari, mawasiliano na uchumi wa kidijitali.
I, William Kabogo Gitau,
Mmoja baada ya mwingine, kila mmoja alikula kiapo cha kuhudumu na kuahidi kuwatumikia wananchi na Jamhuri ya Kenya.
Do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya. So help me God.
That I will obey, respect and uphold this Constitution of Kenya, so help me God.
That I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, so help me God.
Rais William Ruto alielezea imani yake kwamba uzoefu wao wa kisiasa na uongozi ni mwamko mpya katika utoaji wa huduma.
With their strong mix of leadership skills and extensive experience in political, legislative and executive capabilities, these cabinet secretaries are very well equipped to mobilize the machinery of government, drive them to deliver services to the people of Kenya while steering inclusive development and economic growth that leaves no one behind.
Kiongozi wa taifa alitoa tahadhari dhidi ya chuki na mivutano katika baraza la mawaziri, huku serikali yake ikijitahidi kutekeleza ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi.
In this daunting context, the people of Kenya have tasked us with the responsibility of undertaking a historic transformation. We acknowledge the complex and dynamic challenges before us, but we remain determined to see through the implementation of our transformation agenda. This moment calls for extraordinary ability, strength of character, steadiness of purpose, clarity of mind, and devotion to our national values and principles of governance.
Akisisitiza haja ya mawasiliano yenye mashiko, Rais alitoa wito kwa viongozi wa serikali kutagusana na umma na hata kuwa wazi kwa mazungumzo nao, lakini wawe na subra.
While we must be firm and effective in our actions, we should also approach our engagements with compassion and patience, particularly when communicating with the public. We must also do more to minimize misunderstandings and enlist all citizens in the collective task of national transformation.
Hata hivyo, uliwadia wakati ambapo Ruto aliangazia matarajio yake kwa kila waziri.
I am very confident that the challenge we've had persuading farmers to vaccination, you have what it takes. You've done it before with the vaccinations that were there. And I was very happy that you made the position, you took the position which I share, that is a voluntary exercise.
Kuhusu matumizi bora ya rasilimali za umma, kiongozi wa taifa aliwaonya mawaziri hao dhidi ya kujihusisha na ufisadi na badala yake wakumbatie jitihada za kufanikisha sera ya kiuchumi ya serikali. John Jacob Kuria, Darubini.
Watu